Ambavyo amepata nafasi ya kumsikia ni kuhusiana na ahadi ambayo amesema leo coach jeupe lile litahusika.
Ndio.
Anatarajiwa kutambulishwa mshambuliaji mpya, anatoka wapi, mambo yake yakoje, hatujui, tutasubiri na kuona.
Ndio.
Lakini tukikazia hapo hapo kwa Young Africans, Young Africans wana washambuliaji na hili neno la engineer kusema kwamba wanaongeza mshambuliaji mwingine, Jojo, labda tukianzia na upande wako, unalichukuliaje?
Ndio.
Ni kwamba waliopo hawatoshi, japokuwa pia amegusia hapo kitu, waliopo hawatoshi, au kuna kitu ambacho kimeonekana ndivyo sivyo mpaka wanaamua kuongeza katika nafasi ya ushambuliaji?
Yeah, Yanga wana washambuliaji, hawana mfungaji. Hiyo ndo kasoro iliyopo ndani ya Yanga sasa hivi. Na wahakikishe katika sajili hiyo wanataka kuifanya wasajili mfungaji, wasisajili mshambuliaji, kwa sababu washambuliaji tayari wanao. Na mimi natofautishaga kwa kusema kwamba mshambuliaji ni mtu yote ambaye anachezeshwa kwenye nafasi ya mbele. Unajua wachezaji ndani ya uwanja wanatambulika kulingana na nafasi zao.
Ndio.
Sasa ubora wao ndio utakuja kudetermine kwamba au kile namna gani wanafanya kazi katika hizo nafasi ndio itadetermine ubora wao.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuitwa mfungaji kama ufungi. Utaitwa mshambuliaji kutokana na nafasi uliyopangwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Yanga washambuliaji wanao wanaocheza katika nafasi hizo za mbele za kushambulia, lakini mfungaji ndio kitu ambacho kinakosekana. Walikuwa na wafungaji kipindi cha nyuma kama kina Mistambwe, Heritier Makambo ndio mfungaji wao wa mwisho aliyekuwa naye. Kutokea hapo Yanga hajakuwa na mfungaji. Wana washambuliaji tu ambao ukiangalia top scorer wao wa mwisho alikuwa na goli 12, si ndio?
Ya 11
Molinga
Molinga David.
kwenye VPL, 2 kwenye EFL.
11.
Na Molinga ambaye pia bado kwa ukosoaji ilikuwa watu wanamkosoa sana kwamba bado hakuwa na makali namna hiyo.
Of course anakosolewa kutokana na hadhi ya timu aliyokuwepo. Leo hii ukisikia top scorer wa Yanga na goli 11 kwa msimu, wakati ule mechi zilikuwa ziko 38. Haiwezekani, unacceptable. Yaani ndio maana unakosa ubingwa pia. Huwezi kuwa na top scorer ana goli 11 wakati wa ubingwa. Vinginevyo ni ligi ambayo mnacheza mechi 20 labda. Lakini kwenye mechi hizi ndefu unahitaji mtu ambaye atakufungia kweli kweli. Kwa hiyo unaona Simba kinachowapa ubingwa pia ni wafungaji. Umeelewa?
Nakuelewa.
Utasikia Kagere ana goli 22, anayemfuata labda Boko ana goli 10 na. Yaani hao tu ni watu wawili wamecontribute, wamechangia goli takriban 30 au ni wafungaji. Wanahitajika watu ambao watakuwa wanamalizia kazi ya pale.
Ndio.
Kwanza tuko tunazungumza wanatakiwa wapate kiungo mshambuliaji ambaye atakuwa anatengeneza nafasi. Utengenezaji wa nafasi ulikuwa ni finyu. Lakini sofa mpaka sasa hivi anachokifanya Saido kinaonekana kuwa ni kama dawa ya kile ambacho kwa kinaulizwa mwanzo. Sasa kinachofuatia ni kupata mtu ambaye atakuwa anafanya kazi ya Saido ionekane kwa kumalizia, yani kwa kufunga. Kama utakuwa na mchezaji ambaye atakuwa na waste zile chances ni nothing. Kwenye mchezo wa Mapinduzi finali na Simba tumeona hicho kitu. Yanga amejitahidi kutengeneza nafasi lakini hazikuweza kuwa converted na mchezo umeenda kwenye umeisha sare kwa dakika 90 kwenye penalties. Kwa hiyo hapa sasa hivi wanaongoza ligi na ukitafuta top scorer wa Yanga anaweza kana goli 4.
Ya, sahihi kabisa, sahihi.
Umeelewa? Huyo ndo top scorer wa Yanga ni goli 4 na tumemaliza nusu ya msimu. Zimeshachezwa mechi takriban 10 na ngapi wamecheza?
19 mpaka hivi sasa.
Sasa kama mechi 19 top scorer wa club ana goli 4, can you imagine? Kinachosaidia hapo ni kwamba kuna magoli yametoka kwenye sources zingine. Lakini unahitaji mtu ambaye atakugarantii goli 15 na kuendelea katika msimu.
Ndio.
Kwa kuelekea kwenye mzunguko wa pili, Yanga wanahitaji mtu ambaye ataenda kuendeleza nguvu ya kutoka pale kwenda huko. Mtu ambaye anaweza akakushindia mechi katika nyakati yoyote. Mtu ambaye wakati unahitaji matokeo nusu nafasi akaiconvert kuwa goli. Ndio hicho ambacho kinatakiwa ndani ya Yanga kwa sasa hivi. Kwa hiyo umakini mkubwa unatakiwa uwepo kwenye kufanya hiyo nyongeza.
Ndio.
Wahakikishe wanasajili mfungaji sio mshambuliaji.
Na Yanga wamecheza mechi 18 mpaka hivi sasa, tuweke sawa hapo. Lakini Jojobu, kuna kitu ambacho umekizungumza kweli, ukimtazama mshambuliaji wao ambaye amepita Molinga, magoli 11 kwenye VPL, magoli 2 kwenye Azam Sports Federation. Sasa wa hivi sasa Sapong ana magoli 4, Yakuba naye yupo humo humo, kina Lamine Moro hao ambao Kaseke.
Kaseke.
Kwa mfano nikija kwako Musa Mwakisu, Jobu amezungumza kitu kimoja kizuri sana.
Naam.
Hivi ukisikia jina la Jacques Tuyisenge, ni moja kati ya washambuliaji ambao hivi sasa wanafaa kuwepo pale, ama tunahitaji mshambuliaji ama wanahitaji mshambuliaji wa aina hiyo?
Yes.
Ya, ikitokea mtu kama Jacques Tuyisenge ni mchezaji ambaye mimi binafsi nilikuwa nategemea labda Yanga ongeza kumsajili wakati ule atoka kule nchini Angola, kwa sababu ni tayari alishathibitisha ubora akiwa na timu ya Gor Mahia, lakini pia timu ya taifa ya Rwanda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa aina ya uchezaji wa Yanga na staili ya wachezaji ambao waliokuwa nao hivi sasa, wanahitaji aina ya mshambuliaji kama Jacques Tuyisenge ambaye atawapa magoli ya kichwa, atawapa magoli kupitia miguu yake ya kushoto na kulia. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Yanga wanakikosa. Kwa hiyo kwa swali lako, kwangu mimi mfano wa mtu kama Jacques Tuyisenge ni moja kati ya aina ya washambuliaji ambao wanahitajika kuwepo katika eneo la kushambulia la klabu ya Young Africans. Lakini ni swala la kusubiri tuone scouting ya Yanga ni aina gani ya mchezaji ambaye wanakuja kumleta, kwa sababu aina ya wachezaji ambao wapo kwa sasa wengi wanaonekana ni wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza nyuma ya washambuliaji wenzao, lakini bahati mbaya juu yao wanashindwa kutumia nafasi ambazo wamekuwa wakizitengeneza, japo wamekuwa wakizitengeneza kwa ustadi wa hali ya juu. Tunashuhudia wanakosa magoli mengi, ingawa Saido alipokuja ameongeza kitu, licha ya kucheza nyuma ya washambuliaji wenzake, lakini ana uwezo mzuri wa kuwa na jicho la goli. Kwa hiyo kwa swali lako, mchezaji kama aina Jacques Tuyisenge ni aina ya mchezaji ambaye anastahili kucheza katika klabu ya Young Africans.
Kwa hiyo hapo mnazungumzia uhalisia, maana
Labda
Yes.
mwalo lipo kama tetesi fulani hivi.
Yeah, lakini si kwamba Tuyisenge, lakini tumemsample tu, yani aina ya uchezaji wake.
Naam. Yeah,
Yeah.
Chochote kinaweza kutokea.
sahihi kabisa.
Unajua kuna kitu kimoja labda tukiweke sawa. Yanga anahusishwa na kusajili mshambuliaji.
Yes.
Yes.
Na mshambuliaji ambaye anahusishwa naye kwa sasa hivi sio Jacques Tuyisenge.
Yes.
Tuyisenge kachukuliwa kama mfano.
Yes.
Mchezaji ambaye anahusishwa sasa hivi ni Fiston Abdulrazak.
Tony Abdulrazak.
Huyo ni mshambuliaji ambaye kacheza Bloemfontein Celtic South Africa, lakini kacheza ligi ya Misri pia.
Ndio.
Yes.
Ni mshambuliaji ambaye kwa sasa hivi ni huru na ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burundi. Last time alikuja palicheza pia national team Burundi.
Ndio.
Na wanaonekana wanafanya maelewano mazuri wakicheza na Saido. Sijajua mpaka sasa hivi ndo mshambuliaji ambaye anahusishwa sana. Na just 5 minutes ago hapa, dakika 5 zilizopita, Abdulrazak Fiston kwenye page yake ya Instagram ameposti picha akiwa amevalia jezi zenye kijani na njano, akiweka pia caption yake imesindikizwa na makopa ya kijani na njano, ambayo sasa sijui kama ndio inaashiria move yake kwenda Yanga. Of course jezi aliyovaa ya kijani na njano sio za Yanga, pengine ni moja kati ya timu ambazo alishawahi kupitia. Kwa hiyo inawezekana labda ndo kiashiria cha kwamba kila kitu kimekuwa kimekamilika na pengine anaweza kaja. Na just to say it, nimesikia pia akihusishwa na hiyo, na ilikuwa inatoka kwenye moja kati ya vyanzo vyangu ninavyoviamini sana. Kwa hiyo nadhani ni swala la kusubiri muda. Naona pia miongoni mwa watu wameshaanza kusema kama ndiye itakuwa ni usajili mzuri sana kwa Yanga. Sijui. Kwa hiyo kilichobakia hapa sasa hivi ni kusubiri kuona kama je ni Fiston Abdulrazak ambaye naye tayari ameshaonyesha hints fulani, na tusubiri muda ukiamua kama atakuwa ndiye, nadhani nitakuja kumzungumzia zaidi kwa kesho asubuhi saa Jumatatu itakuwa Jumatatu.
Alikuwa hana timu eh?
Yeah, amemaliza mkataba wake na EMP pia anachezea Himid Mao.
Alikuwa hana timu, si ndio? Maana anaonekana hapa kwenye profile ya kucheza mechi hata moja.
Ni yule ambaye kwa amemaliza na timu hiyo akina nani? Himid Mao.
NNP.
Yes.
Sawa, hayo ni kwa upande wa Young Africans. Sasa tutoke